Mkoa wa Dar es Salaam sasa umejipanga katika maeneo yake yote kuhakikisha usafi katika maeneo nyeti unafanyika kwa umakini mkubwa ili mji wetu ubaki katika taswira kama jiji la kibiashara, lakini jiji ambalo halitakuwa na magonjwa ya mlipuko kutokana na uchafu au kutokana na masuala mengine yanayohusiana na uchafu. Maeneo ya msisitizo ni kutoka maeneo ya airport kuja mjini, maeneo ya Coco Beach, maeneo ya Posta, maeneo ya Karimjee, maeneo kuzunguka ukumbi huu wa kimataifa wa Nyerere pamoja na mkoa mzima wa Dar es Salaam. Tumejipanga kuhakikisha kwamba maeneo haya yanafanyiwa usafi kwa kiasi cha kutosha. Na Jumamosi ya wiki hii vyombo vyote vya dola kwa kusaidiana na wananchi tutafanya usafi katika baadhi ya maeneo haya, na wananchi watakapoona vyombo vya dola wasishtuke, bali tuungane kwa pamoja ili kuhakikisha mji wetu unakuwa salama. Na katika kuhakikisha usafi huu unakuwa wa kiwango cha juu, pia tumeweka mikakati ya kuhakikisha majengo yote yaliyo kando kando ya barabara kuu ambazo viongozi hawa watapita barabara hizo, majengo haya yanafanyiwa usafi kwa kupakwa rangi upya na kukarabatiwa kwa haraka sana kabla tarehe 20 ya mwezi huu wa kwanza. Niwashukuru sana Shirika la Nyumba la Taifa katika nyumba zake zote zilizo kando kando ya barabara, katika nyumba 30 mpaka sasa wamekushapiga rangi zaidi ya nyumba 10, na tayari mpango huo unaendelea ili kuhakikisha majengo hayo yanakuwa nadhifu. Namwagiza mkuu wa wilaya na wakuu wa wilaya wote wa mkoa wa Dar es Salaam kusimamia agenda hii ya kuhakikisha wale wote na makampuni yote yanayomiliki nyumba kando kando ya barabara yanafanyiwa matengenezo ya haraka sana ili kuleta taswira nzuri ya usafi katika mji wetu wa Dar es Salaam. Jambo la pili, ndugu waandishi wa habari, yatawekwa matangazo yote yanayohusiana na kauli mbiu ya mkutano huu mkubwa ambao utafanyika hapa kwetu Dar es Salaam. Na matangazo haya tumepanga pia kukutana na wamiliki wote wa mabango yale makubwa, wakiwemo watu wa Ashton, AY pamoja na wengine wote, ili kuhakikisha kwamba mabango yao yanakuwa sehemu ya kurusha matangazo haya muhimu ambayo yataleta ushindi mkubwa katika Afrika na Tanzania kwa ujumla. Mtakumbuka kwamba mkutano huu matokeo yake ni kuhakikisha watu zaidi ya milioni 300 wanakuwa connected na umeme, na ndipo ile adhima ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yani matumizi ya nishati safi ikiwemo umeme, ikiwemo gesi na vitu vingine vinavyoendana na hayo inatimia. Barabara yote hii ya Nyerere Road kabla tarehe 20 au ifikapo tarehe 20 hakuna lori hata moja litakaloruhusiwa kupaki kando kando ya barabara na kwenye hifadhi ya barabara hizi, barabara za TANROADS na hata barabara za TARURA. Na kwa mantiki hiyo TANROADS pamoja na TARURA na mamlaka zingine zote zihakikishe zinakuwa very serious katika kuhakikisha malori yote hayapaki kando kando ya barabara, kwa sababu kwa kufanya hivyo itakuwa ni kuleta uchafu katika mji kuliko adhima nzuri ya kiuwekezaji katika nchi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2024 kwa kozi mbalimbali zikiwemo computer application, ICT for beginners, CCTV camera, video production, graphics design pamoja na sales and marketing. Kozi hizi zitaanza tarehe 2 mwezi wa 12 kwa awamu ya kwanza na tarehe 6 mwezi wa kwanza 2025 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 8 Januari 2025. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.